I already said, I expect the best because I'm seeing them training every day. I see their commitment, I see how they are evolving, and I know they have this responsibility and this desire to play a good game. And we are on the way to reach the level we want. Of course, we are not going to be in our best level because it would take longer time, but of course we are going to give our best so far, and I think we are in the right way right now to keep winning games and doing a good job. And about the fans, I already watched many games from TV. I already watched national team game here. I hope the 35,000 people who are allowed to come into this game are here supporting us from the first second till the last one. We have to remember that this is not only a 90-minute game, this is an 180-minute game or eliminatory. So we need to feel their support from the very beginning till the end, because any detail will count, and maybe it's decisive to go through the eliminatory. You can expect changes every week. Every single game is different. Now we are playing every 3-4 days. We have this game. After 3 days, with no time for preparation, we have to play again our local league against Geita Gold. Then we have to go and travel to Zambia. Then we are coming back and we are playing against Yanga. We have a good squad, plenty of very good players. So my job as a coach is also to give opportunity to the ones who deserve, the ones who are valuable for the team. And maybe after tomorrow you are going to see some changes, and probably the next game you will see some changes, and then the next game you will see some changes. This is something that I want to create. It means competition. If we have a 34 players squad and we have 26, 27 players who more or less have the same level, we need to give opportunities to all of them, and they need to feel that they are not first 11 players or bench player or out of the 20 list players.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa maandalizi tuliyopata mpaka siku ya leo. Kiakili tupo timamu, kimwili pia tuko timamu. Mazoezi yanaendelea vizuri, tukiwa kwenye morali nzuri na matarajio mazuri ya kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri, lakini tunatakiwa tutumie nafasi hii kwa sababu tupo nyumbani ili tuweze kupata matokeo mazuri, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufuzu. Lakini kikubwa tunajua kuwa wapinzani na wao watakuwa wametusoma na sisi tumewasoma, ingawa tupo nchi tofauti, lakini tunaamini tutaenda kwa upinzani na tutaweza kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa hizo nafasi zilizopatikana, waweze kuja kutupa support yao kama kila siku wanavyofanya, na watuombee tu kwa Mungu. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu yetu, tuna imani tutaweza kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa kwanza. Tulipoteza mchezo wetu wa mwisho katika michezo ya kimataifa na tuweza kutoka katika yale mashindano yaliyopita. Sasa tuko katika mashindano haya, kuwa tunachukulia ule mchezo kama kwanza somo kwetu, kuwa tuliteleza, kuna makosa tuweza kuyafanya, ndio maana tuweza kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kurekebisha makosa yetu, tusirudie yale makosa tuliyofanya ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kupitia mazoezi yetu, jinsi tulivyojipanga na tupo nyumbani, tunaamini tutapata matokeo mazuri na tuweze kurudia tena makosa kama yale tuliyofanya. Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri.